Sasa nilivyorudi tu nyumbani akanidandia tena.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Ndio akawa ananiburuza sasa.
Sawa sawa.
Haya, aliniburuza vibaya mno.
Sawa sawa. I say sawa sawa. Kwa hiyo ndio iko hivyo, lakini pia ndoa yako hiyo ya kwanza ilishaje?
Hiyo ya kwanza ndio iliishia hivyo. Yaani mimi mwenyewe ndio nikamwambia mwanaume hapana.
Mliachana. Maana
Maana yule mwanaume akawa sasa ni mnywaji wa pombe, kupigana, nikaona hii hapana.
mm, mm. Hauwezi kuendelea naye tena. Sawa sawa. Okay, I say. Kwa hiyo yani Mungu ni mwema sana mpaka hapa kufikia alipokutendea ni mambo makubwa sana. Uliniambia kuna ndoto moja umeweza kuota, ni ulikuwa unachimba ni nini? Kuna ndoto moja umeniambia umeota.
Nilikuwa nafua.
Ehe. Ehe.
Sasa wakati nafua
Mhm.
kukaanguka tawi.
Bebe begi langu ni zito, ulibebe tu hivyo ulete. Nina laptop mbili, beba vizuri. Ehe.
Kulikuwa na, yani niko mtoni nafua.
Ndio.
Wakati nafua kuna miembe mingi tu hiyo sehemu.
Mm.
Kulianguka tawi juu ya mti.
Ndio. Mhm.
Lile tawi baada ya kuanguka likagawanyika mara mbili.
Sawa sawa.
Tawi lile ili la huku kwenye matawi madogo madogo
Mm.
likawa liko kwa chini, ili la kipande cha kwenye shingo yake liko kwa juu.
Mm. Ndio.
Likabadilika lile tawi, na kabla halijabadilika mimi nilivyoanguka tu nikashtuka.
Ndio. Mm.
Maana nilikuwa nimeinama, nikaja nikashtuka nikaamka.
Ndio. Mm.
Nikatamka tu, wewe tawi, mbona umenishtua namna hiyo, ushindwe kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sasa baada ya hapo lile tawi likabadilika, likageuka kiti ili la kichwani.
Mm. Ndio. Ndio.
Ili la huko kwenye kiwiliwili likageuka mtu.
Mhm.
Yule mtu akaja akakaa kwenye kiti.
Mm.
Baada ya hapo akawa ananifukuza sasa yule mtu.
Mhm. Mm.
Anifukuza kila ninapoenda huku yuko ananifuata.
Mm.
Kila ninapozungukia huku ananikatia kwa mbele.
Ndio.
Sasa baada ya kukimbia sana nikaona mbele kwatokea mtoto wa kike.
Mm.
Yule mtoto wa kike nikamuuliza, je, mama yako yupo? Baba yako yupo? Basi ikawa ndio nafuu ya yule aliyokuwa ananifukuza, ila alikuwa ni kama mwanajeshi amejaa nyota kote huko.
Ndio.
Amevaa manguo ya mabaka mabaka, akawa ndio ananifukuza.
Mm.
Basi yule ambaye alikuwa ananifukuza ikabidi akapunguza kasi alipomuona yule mtoto.
Mm.
Mimi ikabidi niwaache na yule mtoto, mimi kakimbia. Nikaja sasa nikashtuka usingizini.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na hii nyingine ambayo sema ulikuwa unalima.
Hii nyingine nilikuwa
Mm. Unaona hii ndoto ya kwanza, manake kinachotafutwa unatakiwa usimame sana na Mungu. Kwa hiyo kinachotafutwa ukae kwenye kiti kile. Ehe. Ndio maana unaona kwamba unakimbizwa ama mti umedondoka, tawi limedondoka, likaganyika kwa kiti, likaganyika kwa mtu. Alafu kaona mtu amekaa pale, baadaye anaanza kukimbiza. Manake kinachotafutwa ni wewe kukaa kwenye kile kiti ambacho ndo hicho kiti ulichochaguliwa kwenye asili kutoka upande wa mamako, manake kuwa mganga. Ehe, hii nyingine.
Hii nyingine nilikuwa nimelala
Mm.
usingizini siku ya kwanza, kaota nimebeba Biblia naenda kanisani.
Mm. Mm. Ndio.
Nikaja tu nikashtuka.
Ndio. Ndio.
Hii nyingine na yenyewe nimelala hivyo hivyo na mume wangu, asubuhi nikamhadithia mwenzangu, naota kwamba nimeota nimebeba Biblia naenda wapi? Kanisani. Ila kuna watu walikuwa nyuma yangu, ndugu zangu walikuwa wananicheka, wananiambia yani wewe siku hizi umekuwa wa hivyo.
Mm. Mm.
Kaambia yeye niacheni tu mimi niwe wa hivi, bora tu nipone.
Ndio. Mm. Sasa kuna hii ya kichuguu. Ehe.
Hii ya kichuguu nimeota baada ya kutoka kwenye maombi haya, nikaota Niko nyumbani kijijini kwa mama yangu.
Eh. Mm. Mm. Ndio.
Nilikuwa nimekaa nje nikaona kakichuguu kuna manyoka yametoka sasa.
Ndio. Ndio.
Yametoa vichwa nje.
Ndio.
Haya manyoka ni makubwa na mabaka mabaka.
Ndio.
Basi ni baada ya kuona yale manyoka nikafanyaje? Nikasema ngoja nichukue jembe nilime, niyalime haya nataka niyakatekate. Watu wote wakawa nakimbia wanayaogopa, mimi nikasema haya siyaogopi, mimi nataka niyakate.
Ndio.
Ngoja niyalime.
Ndio.
Nikawa nayalima nayalima nayalima. Nilivyofikia hatua sasa nishayakuta. Katokea mtoto mbele. Yule mtoto watu wakasema atang'atwa, nikamwambia haya hawezi kumng'ata mtoto. Mimi nikamuita yule mtoto njoo. Nikamchukua yule mtoto nikampeleka kwa mama yake.
Ndio.
Nikamwambia wewe umekaa wifi yangu tu huku. Kuna manyoka mimi nataka nikayakate, mtoto wako huyo ndio kaacha, mimi sijaenda kuyakata. Mchukue mwanao. Basi nikatoka sasa ili nifike sasa niende nikayakate. Maana nishayafikia. Ikabidi nikastuka usingizini.
Sawa sawa. Mwana Mungu, umeweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo vinasababisha mtu awe kwenye vifungo vya muda mrefu. Na hasa hizi roho za uganga, unajua huwa zinamfuatilia mtu sana sana. Ni roho ambazo hazisalendi kwa wakati mmoja, yani hazikati tamaa kwa wakati mmoja. Mtu ukijichanganya manake ziko na wewe. Roho.